Mungu adhihirishwi kwa taarifa za kibinadamu. Mungu anadhihirishwa kwa ufunuo wa Roho. Amen. God is not made manifest of the information of man but the revelation of the Spirit. Ufunuo wa Roho ndo unamdhihirisha Mungu wa kweli, ndo unamdhihirisha Mungu halisi. Maana yake kwa taarifa za kibinadamu huwezi kumdhihirisha Mungu wa kweli, lakini kwa ufunuo wa Roho una uwezo wa kumdhihirisha Mungu wa kweli. Na neno tunaojifunza mahali hapa ndio ufunuo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Maana tuna uhakika kwa kila anayesikia, macho yake na masikio yake yataona na kusikia uthibitisho na udhihirisho wa Mungu aliye atakapokutana na injili ya Kristo Yesu.
Amen.
Kwa moja ya vitu vinahakikisha kwamba injili uliyokutana nayo ni injili iliyo hai ya Kristo Yesu ni pale ambapo inapotokea kwako, giza linaacha maisha yako na nuru inatawala maisha yako.
Amen.
Na sasa Yesu anamwambia Paulo, kazi ambayo ninakupa kwenye injili yangu utakayohubiri ni kuhakikisha kwamba unawageuza watu watoke katika giza waingie katika nuru, kwa sababu Biblia inasema kwa kitabu kile cha Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema Yesu Kristo alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake. Maana yake kama Mungu ametuokoa kutoka kwenye giza, tafsiri yake ni kwamba